Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha ameweza kumpigia saluti kwa kauli ya Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Chadema, baada tu ya kuweza kuongea pointi ambazo zilikuwa zinagusa pande zote mbili. Yaani aliweza kuzungumza jambo ambalo pia nimeweza kulinukuu kama vile ambavyo nitaweza kuelezea vizuri kabisa. Kuna mkutano ambao alikuwa anaufanya Freeman Mbowe katika mikoa tofauti tofauti, lakini huwa kuna zile pointi ambazo watu wengi ni kama wanazichukulia kwamba labda pengine ni pointi za kawaida, lakini katika nukuu ambayo nimejaribu kuweza kuipata, lakini pia nimeweza kuinukuu kabisa, na ni jambo ambalo aliweza kuizungumzia kuhusiana pia na mada ya chama cha Chadema, lakini pia na chama cha CCM na vyama vingine, ebu vijitahidi kujiorganize na kutengeneza organization ambayo yani ukiachana kwamba kutakuwa na sera tofauti tofauti ama hoja tofauti tofauti, lakini inabidi misingi iwepo ya kuhakikisha kabisa kwamba zile chuki ambazo zimekuwa zikitengenezwa mpaka zinapelekea watu wanauana ama watu wanawekeana bifu ziweze kutokomezwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu katika vyama na ndani ya vyama pindi panapotokea uchochezi ama unafiki ama zile chuki ambazo zinakuwa ziko more serious kabisa kwa interest za mtu binafsi, zinaweza zikapelekea mtu mmoja labda kuweza kumwekea chuki na uadui mkubwa mwenzie na kuweza kumpekea labda kumuua ama kumwandalia watu waweze kumteka na kumfanyia chochote kingine ambacho kinaweza kikawa kibaya. Hivyo ilikuwa ni kauli ambayo pia hata kwa Paul Makonda aliweza kuipigia saluti na aliweza kuona kabisa kwamba katika kiongozi ambaye pia amejitahidi sana kuweza kuhakikisha kabisa kwamba amani ya moyo wake anazidi kuilinda, basi ni Freeman Mbowe, kwa sababu ndani ya dunia hii na ndani pia ya maisha ambayo tumeweza kupewa, manake muda wote na saa yote tunaondoka, na ndio maana pia alijaribu kutolea mfano wa jeneza ambalo pia lipo muda wote linamsubiri mwanadamu wa aina yote. Kama ni kwa Waislamu wanasemaje? Kul nafsi zalkatul mauti, maana yake kila nafsi itaonja umauti. Tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media.